Jisifu na sajili, ubingwa unaenda Yanga.
Yuko sahihi kwa sababu kila msimu kila mtu anafanya usajili yake.
Yupo sahihi. Hiyo ni fact au maoni ya ni fact?
Maoni yake ni maoni ambayo yana ukweli ndani yake, kwa sababu kila msimu kila timu inafanya usajili. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Inafanya usajili.
Tulikuwa tunawazungumzia wachambuzi, si ndio? Tulikuwa tunawazungumzia wachambuzi. Kwangu mimi Young Africans sisi tuko tayari kusemwa lolote lile na wachambuzi, kwa sababu Young Africans ndio timu pekee ambayo imewanyima wachambuzi mileage kwa ajili ya kutambua sajili za Yanga na nini.
Za Yanga.
Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni chuki dhidi ya hao kila, yani hakuna mchezaji ambaye atatambulishwa Young Africans.
Yeah.
Wao watamuona kwamba ni mchezaji bora.
Bora.
Hebu muangalie hata Chuga Boy. Nani anayesema? Yani Chuga Boy wanaamini ni mchezaji mzuri, lakini wanakwambia amefeli kwenda Yanga. Wao unataka aende wapi?
Sasa unajua kuna kitu kingine ambacho mimi mwenyewe kwenye kupitia hayo maoni. Inawezekana saizi soko la wachezaji wazawa katika engo ya kupata mchezaji mwenye quality kubwa labda imepungua. Mfano mdogo tu. Kuna kipindi Coast walikuwa wamezalisha wachezaji wengi sana ambao hata ukitajiwa milioni 100 kwa wakati ule ulikuwa ushangai. Yaani Ibrahim Ame anaondoka anaenda Simba. Mwamnyeto ndo anakuja Yanga, Mwamnyeto anaenda Yanga. Sopu ndo akaonekana ile dili wamesubiri kwanza, baadaye ndo akatoka kaenda Azam. Kwa hiyo kulikuwa na wachezaji fulani akina Abdalla Mfuko, akina nani, walikuwa na cream fulani ya wachezaji ambao unaona kabisa huyu hata akienda sehemu huwezi kuwa na hofu. Lakini ukitoa hivyo hata akina Dickson Job nani, japo alikuwa anahitaji time, ili unamuona kabisa ni mchezaji ambaye hata akiondoka akienda sehemu atafanya vizuri. Mtibwa pia walikuwa na cream moja hivi imeondoka, Simba aliichukua. Wakina Mzamiru wale, nakumbuka akina Hassan Dilunga, akina Kichuya waliondoka. Na nafikiri hata Nduda si mlimchukua?
Kwa hiyo wachezaji hao, kwa hiyo yeah.
Saidi Nakupa tu picha ilivyo. Yaani hiyo ni cream fulani ambayo ilionekana kwa wakati ule. Haya, Simba akaondoka akaenda kuchukua Azam. Hawa akina Boko, akina nani, japo walikuwa washakuwa matured. Wakaongezeka pale akaenda kupa ubingwa.
Hiyo
Sasa kwenye scenario hiyo ya wachezaji wazawa, watu kwa kujaribu kulinganisha nao wengine wanaona kama saizi ni level fulani ambayo imeshuka. Maana scouting yoyote inayofanyika kwa hivi karibuni, wengi kudeliver imekuwa ni changamoto. Mfano mdogo tu. Simba akamchukua Edwin Balua Prisons. Matokeo yake Hussein Abeli kachukuliwa kutoka KMC. Maana akasajiliwa kutoka prison. Nini kilichofuata? Si ndio hivyo?
Sasa unazungumzia scout.
Sasa hizo ni sio wachezaji wabaya.
Hiyo ni scout
Yaani the issue ni kwamba ni material ambayo inaweza ikaja ikakuonesha kitu kwa wakati ule ule.
Ndo maana nataka mimi nikwambie kitu kimoja katika scout ambayo umesema. Ndo maana mimi nitasimama kwenye kauli yangu ile ile kwamba Mashujaa wana watu wa scout waliokuwa bora kuliko Simba. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu Mashujaa ameingia chimbo kutafuta wachezaji. Na hao wachezaji ambao wamewachukua Mashujaa, vijana wadogo, unaona wako first 11. Ukimwangalia Mihambo yuko first 11. Wachezaji wote ambao Young Africans tumekwenda kuchukua Mashujaa.
Sasa kucheza Mashujaa First 11 sio kitu kigeni.
Nisikilize kwanza basi. Nisikilize kwanza basi. Unapomzungumzia mtu kama Mihambo, amekwenda kumpoka ile namba 9, yule namba 9 wao ambaye alikuwa anaaminika sana wa Mashujaa. Sio jambo dogo ujue kwa mchezaji kama yule, na ameonyesha kiwango. Shida ya kwamba kuna Watanzania waliokuwa wengi watu wa mpira na wachambuzi hawafuatilii ligi, Mashujaa akicheza na Coast, akicheza na fulani, ili ukamuone yule mchezaji. Mimi nikuhakikishie, kwa nini nimesema Mashujaa wana scout bora kuliko Simba? Kwa sababu tangu nimeanza kuufahamu mpira huu sijawahi kuona katika timu za ndani Young Africans anaenda kuchukua wachezaji watatu kutoka kwenye timu moja. Maana yake ni nini? Wale wachezaji ni bora na wameonyesha uwezo.
Uwezo
Muangalie Abdul Nasir. Ukimwangalia Abdul Nasir anacheza winga na anacheza beki. Maana yake anakuofa vitu viwili. Na unaangalia pale beki ya kulia ya Young Africans. Kuna mtu pale anatakiwa, sio umeelewa? Anatakiwa iachie ile namba, alafu anachukua ule mtoto. Alafu angalia sasa hivi Young Africans imejikita kwa vijana wenye umri mdogo ambao hawa vijana hawajapita kwenye timu nyingi.
mdogo.
Unajua hii kupita pita kwenye timu nyingi ina madhara ndani yake. Kuna kuja kukuta kuna baadhi ya wachezaji mtu umemtoa huku anajulikana na watu fulani, ukienda kukutana nao huyo anakuwa sehemu ya kufanyaje? Anakuwa duka. Kwa watu kama hao sisi hatujawaangalia, tumechukua wachezaji ambao vichwa kweli.
Haya sawa. Fatma, mpaka saizi sajili tatu zimetangazwa kwa Simba. Tunamzungumzia Kevin Nashon, Nathan Chilambo kutoka Azam, Bakari Msimu naye amejiunga na kikosi cha Simba kutoka wapi? Coastal Union. Yes, sogeza maiki vizuri. Huyu Kevin Nashon ni Pamba Jiji, si ndivyo? Nathan Chilambo ndo kutokea Azam FC. Mpaka hapo ulipofikia, unatarajia jina kubwa zaidi kwenye kikosi chako ama ni maboresho ambayo amezingatia yale mapungufu ambayo mnayoona nyinyi mashabiki?
Mimi natarajia kikubwa zaidi kwenye timu yangu. Kwa sababu pia usajili wetu tuliofanya awamu hii hatujabezi sana kwa michezo ya ndani.
Ya ndani.
Yaani usajili ambao Simba wanaofanya ni usajili wa kwenda kimataifa.
Yaani ukimzungumzia mchezaji kama Nelson nani Nathan Chilambo kutoka Azam, kuna wachambuzi walisema huyu hana quality ya Shomari Kapombe.
Nathaniel Chilambo kutoka Azam.
Lakini huyo Shomari Kapombe wa sasa hivi alitokea wapi?
Azam.
Ina maana unamvunja mtu moyo. Mchezaji ambaye bado hajaanza hata kuichezea klabu ya Simba. Leo unamuona Shomari Kapombe ni mbora zaidi ya kwake yeye. Lakini hata Shomari alitoka huko huko katika stage hiyo hiyo ambayo yeye amechukuliwa na Simba wamemuona kwamba huyu anaweza. Kwa hiyo kama mnamvunja mchezaji moyo au wachambuzi wa design hiyo, lakini kwa uono wangu mimi wa Simba usajili wa safari hii tumebezi sana kwenye kimataifa, kwa sababu hao ni wandani na heshima ambayo wameifanya msimu huu klabu zote kubwa ambayo ni Simba, Yanga na Azam wametambulisha wachezaji wazawa kwanza, ili kwanza kuonyesha utamaduni wa ndani kwamba wao wanaweza zaidi ya wale nena, kuliko kuwapa kipaumbele wachezaji wa kigeni ambao mchezaji wa kigeni sasa hivi mfano mzuri tunamchukulia wewe Pacome.
Moyo, yes. Wasaidizi. Kuliko kuwapa kipaumbele wa kigeni.
Wachezaji wa kigeni wengi wamepata injury, lakini hakuna watu ambao wametokeza na kwenda kufanya kitu ambacho wanakifanya sasa hivi kwa Pacome.
Yes.
Wengine wanaenda kupiga picha na Pacome, hawaendi kumwangalia kwa sababu
Kama show off yani.
ni mchezaji wa kigeni ambaye alikuwa ana perform vizuri, ina maana si ndio wanavyoonyesha kwamba nikipiga picha na Pacome nitaonekana kama kwenye grade fulani.
Yes.
Hiyo haipendezi. Kwanza tuwape kipaumbele wachezaji wetu wa ndani. Mimi nina imani na wachezaji ambao wamesajiliwa.
Lakini nyinyi mashabiki ndio huwa mnaongoza kwa kukosoa wachezaji wenu. Ninyi wenyewe. Au mimi nakataa, labda mimi nimetunga hiyo story.
Lakini sio wachezaji wetu tumewakubali.
Ndio maana nasemaje? Ninyi wenyewe mashabiki leo ambao mnageuka mnasema kwamba tuhamie kwa wazao tuwekeze nguvu, ninyi ndio ambao mnaongoza. Mfano mdogo tu.
Na hichi kinaletwa
Mdogo tu, mfano mdogo tu. Young Africa hawa. Hawa Young Africa hawa. Bakari Nondo Mwamnyeto, mnakumbuka kilichotokea? Alifanyaje yule mjomba?
Unajifunga.
alijifunga. Hizo ni mistake.
Mnakumbuka ukosoaji uliotokea? Lakini huyo mjomba, huyo Mwamnyeto ndo kawapa sare ya mnyama 2-2 Isamuyo, wakamwona na thamani.
Sisi mashabiki, na ndio maana mimi nikasema mwanzo.
Umeelewa? Ninyi leo mnavyohamia kwa wachambuzi wanaonekana sijui wabaya, sijui nini, wanatoa maoni, lakini mkumbuke pia na ninyi mashabiki ndio ambao mnaongoza ukosoaji. Nakumbuka Mdathiri alinukuliwa kama na makumbukumbu vizuri kwamba hatujui kapteni yuko wapi, kwamba tumbaka hapo nini na nini, ambayo ilikuwa ni hoja ya msingi.
Sawa. Na ngoja naomba nikusaidie hapo kidogo.
Mimi nafikiri kama leo mnazungumzia haya, tutegemee msimu unaofuata ninyi muwe mfano wa kuigwa.
Naomba sawa. Naomba nikusaidie hapo. Unasikia?
Simba amecheza kama sio Dodoma pale.
Dodoma.
Anatoka mchezaji wa Dodoma William Edgar, anafanyiwa mabadiliko. Mashabiki mnamrushia nini? Chupa yule mchezaji.
Sawa. Naomba
Ni mchezaji wa kigeni William Edgar, si mzao?
mzawa hapo kwa Bakari.
Si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa kama ninyi mnataka kuwa mabalozi, huu ni ujumbe ambao wote tuondoke nao.
Hapo kwa Bakari. Sawa, lakini ngoja kuna kitu kimoja hapo nikiweke sawa. Wakati Mudathiri anazungumza mimi nilikuwepo. Tulimpa simu.
Nilikuona ndio.
Uliniona eh? Wakati anazungumza alikuwa anatushauri tuache maneno. Mashabiki sisi kama alivyosema dada hapo, mashabiki sisi tunahitaji tupate matokeo tu mazuri. Makosa ya kimchezo wengine hawajui. Tulisemana sana mashabiki baada ya kuona Bakari hakujisikia vizuri. Tulisemana na wao wachezaji wanajua.
Ndio maana nikakuuliza swali.
Shabiki yeye anachohitaji ni
Hiyo mechi sikuwa ya Dodoma kule Singida.
sawa sawa.
Alichokifanya nani Mwamnyeto alikusudia?
Hakukusudia, na ndio maana tulishauri, nisikilize kwanza, na ndio maana tulisema hivi kwamba kila shabiki ana mitazamo yake.
Kwa nini mlimwataki kiasi kile? Yes.
Wewe mchezaji usimsikilize shabiki, focus kwenye kazi yako, kwa sababu tunajua kazi yako wewe ina makosa ya bahati mbaya, kuna makosa yale ya bahati mbaya wewe mwenyewe unajua. Lakini ukirudi kwa wachambuzi, soka letu la Kitanzania unalifahamu. Wachambuzi hao, mimi nataka nikutolee mfano. Kuna mchambuzi mmoja alikuwa anatangaza usajili wa Young Africans kabla Yanga haijatangaza, na ukija kuangalia ni kweli anamtaja Celestina Ecue tayari kashamalizana na Yanga miaka miwili, na unakuja kuangalia ni kweli anamtaja Andrew Boyeli.
Ndio. Sasa ulikuwa ubaya.
Sio, nisikilize kwanza, tulie kwanza. Hiyo inaleta athari kwenye image ya klabu, kwenye biashara. Young Africans sasa hivi kila kitu ni biashara. Umeelewa?
Kiziba.
Nisikilize, utanielewa.
Nakusikiliza lakini
Nisikilize. Sasa hawa wachambuzi hao, Young Africans imefanya usiri. Hata wewe, mimi binafsi nilikuwa sijui kama Manqoba Ng'ote atatangazwa. Sio, umeelewa?
Mwana kuja kumtaja, mwana kuja kumtaja.
Umeona?
Alifanya mazoezi wiki nzima. Wiki nzima akafanya mazoezi.
Nilikuwa sijui kama atakuja kufanyaje?
Anaitwa nani?
Kutangazwa Manqoba Ng'ote. Umeona bwana, hatari. Sasa huu usajili, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama kuna usajili nimeupenda jana usiku sijalala, ni wa yule Jordan. Huyu ukiangalia CV zake ametokea Barcelona. Yaani amesoma Barcelona, Young Africans wanamleta. Kitu kingine, angalia Young Africans, Engineer Hersi tunajiuliza ana lengo gani na sisi? Unamleta Kocha wa mipira ya kutenga, kwa maana faulo, kona, umenielewa bana?
Set piece. Set piece.
Hatujawahi kuwa na kocha wa design hiyo kwenye nchi yetu. Lakini leo hii mimi nikuhakikishie, timu tutakazo kwenda kukutana nazo mjihadhari na faulo.
Sawa, lakini mimi
Mkiweka tu faulo mmeisha.
Kuna.
mchungaji, nisiende mbali sana kwenye hoja yako. Mchambuzi ama mwandishi wa habari kutangaza usajili wa klabu fulani before klabu haijamtangaza ni kosa?
Hizo sio kosa kwa sababu hizo ni tetesi.
Tetesi.
Si umeelewa? Tetesi sio kitu rasmi. Kuna wachezaji wanatajwa lakini je, watasajiliwa na hizo timu?
Ndio maana nauliza ni kosa, maana amezungumzia issue ya kibiashara kwamba inawaharibia Yanga.
Sio kosa, sio kosa, sio kosa, sio kosa.
Na sio
Ni tetesi.
Kuna mtu aitwa Fabrizio Romano, manake Fabrizio kumbe anafanya kosa.
Yanga tu.
Sio kosa, sio kosa.
Mbona sisi kuna tetesi wachambuzi wamezitoa za Dumbia, Wamezitoa, wamezipata wapi?
Wamezitoa za Dumbia.
Na sisi tunamzungumzia mchezaji ambaye tumeshamsajili kwenye klabu yetu.
Wamepata wapi?
Mimi nafikiri Kizinga ungesema kwamba labda hao wachambuzi hao wanaotoa taarifa waandishi wa habari zimeonekana zimeharibu image ya klabu, ningesema sawa na ingekuwa kwenye engo gani.
Twende hivi.
Lakini kama mtu ametoa tetesi Kizinga anajiunga na Kipenga Xtra, hiyo sio kosa, ametoa tu taarifa
Yaani
Mimi ngoja nikwambie kitu.
ambayo kama ni mkataba miaka miwili, maana amepata taarifa za ndani.
Samahani mchungaji kidogo. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Sisi binafsi watu wa Young Africans tulikuwa hatupendezwi na hicho kitu. Sawa?
Kwa hiyo nyinyi hampendi.
Nisikilize, mimi nilikuwa sipendezwi kwamba Hans Rafael ndo aende akatutangazia sisi mchezaji kabla ya sisi kutangaza.
bwana
Ngoja nikwambie kitu.
we nani msikia, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza mchungaji. Mchungaji, ngoja.
Wewe una mind sana.
We kila saa ngoja tu. We kila saa ngoja.
Ngoja, mchungaji umeongea muda mrefu.
Ngoja, we kila saa ngoja.
Ngoja kwanza, ngoja. Mimi nataka nizungumzie hapo kwa sababu tupo kwenye timu yangu.
Yaani mimi
Sawa? Mimi nazungumzia kwenye timu yangu. Na mimi niwaombe Yanga viongozi, huu utaratibu wa kuwa kimya, kuto kumpa mileage mtu yoyote na uendelee miaka yote, kwa sababu kwanza unapokuja kumtangaza mchezaji, umeona kama alivyosema, tukimtangaza tu mjadala mtabaki ninyi nyie wenyewe, aibu mtaona nyinyi.
Mwingine. Lakini kwenye hizo zote tetesi nyingine zimekamilika.
ngoja, yani iko hivi.
Mchungaji unasemaje?
Tetesi walisema nani?
Yani twende ngoja tuweke utaratibu, tuweke uzalendo.
Nani tunamchukua? Nani walisema tunamchukua?
Yaani iko hivi. Akikosea mchezaji hata kama timu yangu, lakini ni foreigner, tunamzomea.
Ndio mzomea.
Tuweke utaratibu. Si unanielewa, unanielewa. Wa kwako ni wa kwako tu. Tuige mataifa wenzetu. Si umeelewa? Mchezaji wako wa ndani akikosea tunaita bahati mbaya, wa nje sio bahati mbaya. Kwa sababu gani? Yule anakata vibali. Sikiliza. Yule anatoka nje. Si umeelewa?
Argentina.
Anatoka anakuja kuchukua nafasi ya mtu wa Mtanzania.
Ya mtu.
Sio analipwa hela ndefu. Na sio kulipwa hela ndefu tu, anapewa mpaka makazi ya kukaa. Sio makazi ya kukaa tu, na mshahara wake ni mkubwa. Akikosea hata kama ni Mtanzania, ni foreigner, tunamzomea. Twende na utaratibu. Tuweke uzalendo kwenye timu zetu.
Sawa. Sawa.
Sawa sawa.
Sawa. Kuna mwingine hapa anasema Winnie Mbaga Juma anasema kwamba wachambuzi lazima walaumiwe kwa sababu kwamba ni professional, lakini ushabiki ni unprofessional. Lakini Feitoto anasema kwamba mfano mzuri of course ni Manula, ni mzawa. Simba walitaka wampoteze kwenye ramani ya soka, ila Mungu mwana mwema sana akasimama na yeye, hivi sasa anacheza Azam. Vedastus Constantine, ujumbe wako nimeuona. Geoffrey Mlegi Msimu Kizinga, okay, sawa. Kusoma Barcelona sio hoja. Kizinga huyu ni Daniel Clement. Lakini pia mwingine ambaye ameshiriki na sisi ni Ramadhani Msangi anasema kwamba ongezeni muda wa kipindi. Lakini pia Precious Prostas anasema kwamba huyu mzee Kawaja hataki waandishi wafanye biashara. Okay, Barnaba huyu ni of course ni Bura Mohamed kutoka wapi? Sawa, anasema kwamba kahawa kwa Mohamed Majasho tunawapata live. Kuna mtu anaitwa Majasho huko ndugu yangu. Lakini pia Kajoni yeye anasema kwamba ni comrade Mwalimu Kalisti Joseph aka Kajo kutoka Magubike kule Kilosa, anasema Morogoro Tanzania, pamoja sana. Salomo pia Ali Chumu naye yupo na sisi. Kuna wengine ambao walishiriki na sisi kupitia YouTube account yetu kwenye